Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wapenzi wa Islamu, niwe nimeanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani bwana wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nilikuja maeneo haya nyakati za saa 4 kasoro asubuhi baada ya kupata taarifa ya kwamba ndugu yangu amefariki. Nimezipata taarifa hizo jana kwenye majira ya saa 8 usiku. Nilipokuja hapa nilimuona mzee wangu nikamkiana naye. Kikubwa nilichomwambia, shauri mwatufundisha au mwafundisha, sasa hili jambo limekuja kwa njia ya vitendo. Shekhe, nachokuomba kikubwa ni subra. Nachokuomba kikubwa ulifanye jambo hili ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Shekhe alisema hilo nimelipokea na mwanangu jambo hilo ninalijua, lakini niwe tu nimetoa kipande cha hadithi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuupokea sote kwa ujumla na hususan mzee wetu. Mtume asema as-sabru inda sadamatil ula, subira ya kweli kweli inayokuwa ni subira ni ule wakati ambapo umegongwa na ule mgongo wa kwanza. Na hapana shaka Sheikh Muhammad kama macho yake ni mawili, yeye mwenyewe Sheikh Muhammad ni jicho moja, jicho lake la pili ni Abduswamad. Jicho hilo limemchomoka, avumilie na ajirudishe kwa Mungu kwamba ataona kwa jicho moja. Lakini hapana shaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kutufahamu sisi wanadamu, uwezo wa kumbadilishia jicho la pili anao, na insha Allah tulitarajieni jicho la pili kwa Sheikh Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, niwe nimeyatamka yale maneno ya yule mcha Mungu aliyokuwa akilia mbele za wafuasi wake. Mcha Mungu alisema wakati analia, watu wake wakamuuliza yule mcha Mungu, walizwa na nini? Wewe ndiyo tunayekutegemea, wewe ndiyo muongozo wetu, wewe pia walia. Akasema huyu, nalizwa na mambo mawili. Alisema maneno yafuatayo: shay'ani qata'a anni ladhata dunia, mambo mawili mimi nikikaa nikiyatafakari huu ulimwengu kuuelekea moja kwa moja bila ya kumfahamu Mungu na katikiwa kabisa. Akawaeleza watu wake dhikrul maut, kwanza nikikumbuka kufa, nachotaka kusema tukumbukeni kufa, walukufu baina yaday llahi subhanahu wa ta'ala, na kwenda kusimama siku ya mwisho mbele za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Juzi tulikuwa na sherehe zetu hapo chuoni za Tamtadei. Almarhum Abduswamad ndiye niliyempokea tukakumbatiana, nikamwambia nafasi yako ile pale. Wakati anaondoka akaniaga, tukakumbatiana, nikamwambia nsalimie mzee.
Kumbe ilikuwa ni kuagana. Alkamalu lillah wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hizo ni salamu kutoka Shamsia za taslia. Pamoja Sheikh Zein alikuwa na nafasi maalumu, haya atakuja kuyadadavua Ustadh Ramadhani vizuri,